Chuo cha kiufundi cha Wajir Kusini kimefunguliwa tena baada ya kufungwa kwa miaka kadhaa. Chuo hicho kilikumbwa na changamoto kama vile upungufu wa vifaa vya kutosha uliosababisha kufungwa kwa chuo hicho. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa vifaa vipya vya kuboresha elimu chuoni humo mjini Biamatho, mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Adow amedokeza kuwa taasisi hiyo itawafaa wanafunzi ambao hawatimizi alama za kujiunga na vyuo vikuu, ikizingatiwa kuwa elimu katika ukanda wa kaskazini mashariki imekuwa ikidorora.
We have decided now to make it operational. Power was the whole issue. We have made sure that they have got a backup generator. We are also going to be building the hostels so that those students who are coming from far can have a place where they can spend the night and also live as they continue with their studies.
Leo ni siku ya furaha sana, nafurahi sana MP yetu kufungua hii shule ya Wajir South. Ilichukua muda mrefu wakati ilijengwa, lakini leo ndio tumepata fursa ya kufungua.